Kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutoa siku 5 kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Faustini Mkenda kuondoa tofauti zao, vinginevyo atatengua uteuzi huo. Sasa kutokana na agizo hilo, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla katika kurasa zake za mitandao ya kijamii amekuja na kauli hii. Amesema kazi ya urais ni ngumu sana. Tulioteuliwa na Mheshimiwa Rais kumsaidia utendaji na usimamizi wa maeneo mbalimbali, hatupaswi kumwongezea rais frustrations nyingine zaidi. Sisi kwenye wizara yetu, baada ya kikao na Chief Secretary, tulimaliza tofauti zilizokuwepo na sasa hali ni shwari. Kigwangalla amesema ni imani na heshima kubwa sana kwako kuteuliwa kuwa waziri kwenye nchi yako, kwenye nchi ya watu milioni 60. Kwa nini Hamisi Kigwangalla? Sijui, ni neema na baraka za Mungu tu, maana sio kila mtu mwenye maisha yake atapata fursa ya kuhudumu kwenye serikali kama waziri ama kama katibu mkuu kwenye serikali. Si bezi wala siwezi kuichezea fursa hii adhimu. Ni kwa kuelewa ukweli huu na ushauri, mwongozo na maelekezo ya kuwa kazi na watendaji wazoefu kwenye utumishi wa umma kama katibu mkuu kiongozi, tulikaa mimi na katibu mkuu wangu na kukubaliana kufungua ukurasa mpya wa mahusiano mazuri zaidi kwa manufaa ya nchi yetu. Kuondolewa kwenye nafasi ya uwaziri unaweza kuondolewa kwa sababu mbalimbali, lakini kuondolewa kwa sababu watu wazima, tena viongozi ambao mmepewa fursa ya kushauriwa mmeshindwa kuelewana ni upumbavu. Mimi sio mpumbavu. Kuleta kiburi na jeuri kwenye mazingira haya ni upumbavu. Kwanza sisi ni Waislamu, tunafundishwa kuwa wanyenyekevu, maana kiburi ni sifa ya Mungu, sio yetu wanadamu. Kufanya kiburi na jeuri ni upumbavu. Hekima ya Mungu ni kujishusha na kumshinda shetani. Sina jeuri wala kiburi, sababu nimelelewa vizuri na bibi yangu Mama Bagaile, na pia naogopa hasira za Mungu. Tumalizie haya masaa kwa amani. Happy New Year good people. Nitaendelea kutoa darasa la mambo niliyojifunza 2019 na mipango yangu ya 2020. Nipo jimboni nachunga ng'ombe wangu kidogo. Ningekuwa da ningemtembelea Profesa Mkenda kwa ajili ya picha tukigonga glasi ili mjue tuko sawa. Mheshimiwa Rais yeye ana namna yake ya kupata taarifa zetu, atazipata tu. Limeisha hilo au niongeze volume? Wakatabahu Dr. Hamisi Kigwangalla akaweka mbunge, akaweka MNEC, akaweka WMU. Hiyo ni kauli ya Waziri Kigwangalla mara baada ya agizo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa taarifa zaidi na updates kutokea Uhondo TV, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.